Yoyote, hata kama utakuwa umepatia, lakini Mwenyezi Mungu hakubali. Allah anachotaka ufanye ukiwa unajua kwamba hiki napaswa kufanya, sio umefanya kwa sababu unaona wanafanya. Hata ukisha pale tukikuuliza ulichofanya ndio nini, huna maelezo. Ikiwa ndivyo hivyo, Allah hakubali. Sasa mimi nisiwe mchoyo wa fadhila, nishukuru Jamarati kwa kuona maadamu imebeba dhima ya hawa Waislamu wanakwenda fanya umra chini ya usimamizi wao, ili wao waondokane na dhima, wawaelekeze. Kwa kweli ni jambo la kupongeza, kwa sababu tunajua semina zina gharama zake. Mtu anachukua pesa anajua sitakutana airport bwana, habari imeisha. Lakini nyinyi mmeona hapana, wajue wanachoenda kufanya. Na hii ni itifaki ya wanavyuoni kwamba ibada yoyote ukifanya kama hujui ila umepatia kwa kubahatisha, Allah hakubali. Hata sala, umesimama umetia udhu vizuri pale, umesimama Allahu akbar, umesoma Fatiha vizuri na sura nyingine, umerukui, umeatadil, umeporomoka, umeenda sujudi mara mbili, hivyo hivyo mpaka ukatoa salamu. Tukikuuliza mbona umeinama na kuinuka, si ndio ninavyoonaga, lakini mwenyewe hujui, Allah hakubali. Upande mwingine wa shilingi, hongereni mahujaji wetu au watenda umra wetu ambao mmepata hiyo bahati. Na hiyo tungeomba nyinyi ambao mmeanza kufika, kwa kweli itakuwa tumewadhulumu haki zenu ikiwa tutasubiri waliochelewa. Kanuni ya kuwahi, kama mmekubaliana saa kadhaa, ikiwa saa kadhaa hiyo ashafika japo mmoja, wewe ukawa unawasubiri 21 wale waamua kuchelewa, maana yake hukuthamini kule kuwahi kwa aliyewahi. Si tumeelewana? Kwa hiyo hii tabia ya kuona aliyewahi apewe nafasi yake iwe ndio utaratibu wetu. Ndugu zangu, mnakwenda kufanya umra, kwanza hongereni kwa kuamua hivyo, na mumshukuru sana Allah kwa sababu wako watu wana pesa nyingi, wana uwezo mkubwa, lakini hawajaona umuhimu wowote wa kwenda kufanya hiyo umra. Sasa ikiwa nyinyi mko tayari kuwekeza kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu awakubalie umra zenu na awape badili njema ya hicho mnachokitoa. Kwa muda mchache huu tazungumzia nini hasa umra, faida yake nini, ina umuhimu gani, mambo yake ya msingi ni yapi, inatekelezwa vipi. Neno umra lenyewe ni neno la Kiarabu. Neno umra ni neno la Kiarabu. Ukitaka Kiswahili ulitafsiri maana yake ziara. Maana yake nini? Ziara. Na ziara naenda Morogoro, na ziara naenda Arusha, na ziara naenda Tanga, na ziara naenda Pwani. Ziara. Ingawaje neno ziara nalo la Kiarabu. Na hii ndio neema ya Kiswahili. Kwenye Kiswahili tuna asilimia zaidi ya 60 ni Kiarabu. Sasa umra maana yake kama lugha, maana yake ni ziara. Lakini katika sheria, tukiachana na utamaduni wa lugha, umra maana yake ni kuizuru nyumba ya Allah Makkah al-Mukarrama kwa nia ya kutenda matendo maalumu pale na kwa staili maalumu ili kupata radhi za Allah. Umra ni kutoka ulipo ukaenda Makkah al-Mukarrama, kinachokupeleka kule kuizuru nyumba ya Allah ili ukatende matendo maalum pale Kwa ajili ya kupata radhi za Allah. Kwa maana hiyo utaona neno ziara bado tunalo kama lilivyo kwenye lugha. Umra maana yake ni ziara, na kwenye sheria umra maana yake ni ziara, ila kwenye sheria limetiwa mnofu kidogo, ni ziara kuizuru nyumba ya Allah kwa lengo la kutenda matendo maalum pale ili kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo umra ina matendo yake yanayotendwa. Matendo hayo ya msingi kabisa tutayaita nguzo za umra. Umra ni nini jamani? Ni kutoka ulipo ukaenda Makka al-Mukarrama ili kwenda kuizuru al-Kaaba. Unakwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu na ukafanye matendo maalum yaliyopangwa pale kwa ajili ya kupata radhi za Allah. Anayezuru ziara kwa malengo hayo na akayafanya matendo hayo, huyo amefanya umra. Wamezoea kuita Waswahili hija ndogo. Kwa nini wanaita hija ndogo? Kwa sababu hiyo inayoitwa hija nayo ni ziara pia, ila ina matendo mengi kuliko umra. Umra haina kusimama Arafa, umra haina kulala Mina, umra haina kupiga mawe na mfano wake, wakati hija ina mambo hayo. Kwa hiyo umra ambaye ni ziara ina mambo yake ya msingi yanaitwa nguzo. Ina mambo yake ya msingi yanayoijenga hiyo umra, ambayo ni nini? Ni kuzuru nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo maalumu. Ina mambo yake tunayaita nguzo. Mambo gani hayo? La kwanza kabisa, mwenda umra ahirimie. Afanye nini? Ahirimie. Kwa lugha rahisi, kuhirimia ni kufanya nini? Ni kutia nia kwamba unaenda kufanya jambo kadha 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 kadha. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni nguzo, nia, kwa sababu si kila mwenda Maka anafanya umra. Wako wanaoenda kwa biashara tu, wako madriver wamekodiwa kuwapeleka watu, ni kama tours za kawaida. Wao wenyewe wanaenda Maka, lakini hawapati kile unachokipata wewe, kwa sababu hawaendi kwa ajili ya umra. Sasa tofauti ya mimi ninaenda kwa umra na huyu ambaye anaenda kwa mambo mengine, kitu cha kwanza kinachotofautisha nia. Mimi nia yangu pamoja na mengine, lakini nia yangu ni kwenda kufanya umra na izuru nyumba ya Mwenyezi Mungu, nafanya mambo yale yanayohusiana kufanywa pale kwa ajili ya Allah. Hata kama nitawatembelea ndugu zangu, hata kama nitaenda angalia athari za kale, lakini lengo la msingi ni kuitembelea nyumba ya Allah kwa ajili ya kufanya mambo maalum. Kwa hivyo nguzo namba moja, nia. Na nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Ukitamka unausaidia tu ule moyo kudhibiti kile ambacho kinapita katika akili zako. Mfanya umra pamoja na nia iliyo moyoni kwake atatamka nawaitu al-umra, nawaitu al-umra. Maana yake nini? Nimenuia kufanya umra. Nawaitu al-umra, nimenuia kufanya umra. Wa ahramtu biha, na nimeinuia hiyo umra lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah aliyetukuka. Labbaik Allahumma umra, nimekuitika ewe Mola wangu kwa kufanya umra. Maneno haya aliyoyatamka, ile maana yake iwe ndani ya moyo.
Akishafanya hivyo, tunasema huyu amenuia umra, na kuanzia hapo yumo ndani ya ibada ya umra. Akishanuia mtu, na niseme labda kabla hajanuia, yako mambo muhimu ya kimaandalizi. Kabla hajanuia, yako mambo ya kimaandalizi. Yepi hayo? Haya mambo ya maandalizi ni sunna. Sunna yenyewe ni kwamba afanye usafi wa mwili mtu, aoge vizuri, na wala si vibaya kunukia vizuri, lakini kabla haja nuia. Na kama mwanamume avae vazi maalumu, kwa sababu mwanamume akiwa anatekeleza umra au hija haruhusiwi kuvaa nguo zilizoshonwa zikakizunguka kiungo, kanzu, shati, suruali, bukta, joho, kilemba na ni kofia na mfano wake. Sasa huyu atakuwa na nguo maalum, shuka mbili, moja anajifunga hapa na nyingine anajifunika juu. Ama upande wa mwanamke, yeye hana mwiko wa mavazi, atavaa mavazi yake ya heshima yale yale ambayo kwa nafasi yake kama mwanamke wa Kiislamu anaweza kuyavaa katika mazingira mengine. Tunasema vazi lolote la heshima la mwanamke la staha linafaa kutumiwa katika utekelezaji wa ibada ya umra. Kwa hivyo kabla hajatia nia, ni sunna ya dini afanye mambo ya usafi. Kama ana makucha marefu marefu ayatoe, nywele zimekaa vibaya azishikize vizuri na kitu kama hicho. Sasa tukirudi ndani, baada ya hapo ndo ananuia yumo ndani ya umra. Mmesema mnaanzia wapi? Maka. Kwa kuanzia Maka, maana yake mtatoka mtokako, mtanuia Yalamlam, si ndio? Mtatia nia zenu katika kituo kinaitwa Yalamlam. Yalamlam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wanaoingia pale watatoka watokako, wanaweza kuwa hawana nia, lakini kuna maeneo maalumu hayo usivuke, ila uwe tayari ushaweka nia yako. Sasa kwa nyinyi mtakotokea huku na kwa kuwa mnaingia Jidda, kituo chenu kitakuwa ni Yalamlam. Kituo hichi ni kwa ajili ya kunuia hija au kunuia umra. Ni kituo kinahitaji uangalifu mkubwa, kwa sababu kituo cha asili usawa wake tunakifikia tukiwa bado hatujatua na ndege. Ukishafikia kutua kabisa, maana yake kile kituo ushafanya nini? Ushakivuka. Na kwa sheria ya hija na umra, ukivuka kituo bila ya nia unapigwa faini. Unapigwa faini, hamna kukaa jela, lakini faini tu, unaweza kutakiwa uchinje mnyama na nini na nini, vitu ambavyo ni hatari kwako. Lakini uzuri uliopo, wasafirishaji wetu wote marubani wanaobeba watu kwa ajili ya hija au umra wanawataarifu kukaribia kituoni pangine kwa dakika 5 au 10. Jamani mahujaji, jamani wafanya umra, mna dakika 10 itakuwa tayari tuko kituoni. Kwa kuwa nia si mzigo, basi unakuwa standby tokea alivyokuambia mpaka muda huu. Ukianza kutia nia ndio tayari ushakuwa kituoni, ila usingoje mpaka ndege ishatua kabisa au umeshuka kabisa pale kwenye mji wa Jidda, itakuwa wewe umehirimia ndani ya kituo na ibada ya hija itakupiga faini. Ameweka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake. Sasa tunasema jitayarishe kwa usafi, ondoa nywele zisizotakiwa, kucha zisizotakiwa, fanya usafi kwa jumla, ili usije kulazimika kufanya usafi wakati umo ndani ya umra.
Kwa sababu ukishanuia umra, yapo mambo kadhaa huruhusiwi kuyafanya, tunayaita mambo yaliyoharamishwa kwa ajili ya kuwa umehirimia umra au umehirimia hija. Yako mambo ukishajua tu mimi nimo ndani ya hija au nimo ndani ya umra, basi hayo mambo ni marufuku. Kuna mambo takriban 10 huruhusiwi kuyafanya mpaka ile ibada uikamilishe. Ukishakamilisha yote yale yanakuwa ni halali, si lazima kuyapanga moja baada ya jingine. Lakini kwa ujumla wake, mtu akishahirimia haruhusiwi kukata kucha, ni marufuku. Mtu akishahirimia ni marufuku kunyoa au kunyonyoa au kunyofoa nywele katika mwili. Kinachoitwa nywele, haijalishi sigi, haijalishi si ndevu, sijui masharubu, chochote chenye jamii hiyo ya nywele. Hata mkononi kama mtu kaota manywele, huruhusi kuondoa mpaka utakapomaliza. Na kwa mwanamume haruhusi kuvaa nguo za kawaida. Na kwa mwanamume haruhusi kuvaa kofia au kilemba. Na kwa mwanamke haruhusi kufunika uso wake huu, wala kuvaa gloves mikononi. Vitu hivyo vyote vinakuwa ni marufuku. Lakini wala kutumia manukato kwa muda ule ni marufuku. Vyote hivi akivifanya vina faini zake. Sasa ili wewe usilazimike kujitengezea matumizi mengi usiyoyapanga, chukua tahadhari, epuka haya. Ndio maana dini inakwambia mapema, jiangalie kama kucha zimezidi. Wengine bahati mbaya wanakuwa na uraibu wa kung'ata kucha kwa meno, kikade, yani inakuwa kama ni uraibu wake, mazoea. Mtu pengine kazoea toka utotoni. Ndio ukifanya hivyo ujue na faini hiyo. Hata ukakapata kajuzi kadogo, baadaye umenyofua, itakuwa hivyo. Toa kucha hizo mapema kabla hujaingia katika tukio hilo. Kama una nywele za kunyambuka nyambuka ovyo, basi zifunge vizuri, zisuke vizuri, ili mradi usilazimike kuzitoa. Vitu hivi ni lazima. Ushahirimia, hivi ni haramu. Nini haramu? Kukata kucha. Nini haramu? Kunyoa nywele. Nini haramu? Kuvaa kofia au kilemba. Nini haramu kwa mwanamume? Kuvaa nguo za kuzunguka kiungo. Nini haramu kwa mwanamke? Kufunika uso, kuvaa gloves. Hizi ukituliliwa unapanga. Yako mambo haramu kwa wanamume tu, si haramu kwa wanawake. Yako mambo ni haramu kwa wanawake tu, si haramu kwa wanamume. Lakini yako mambo haramu kwa wote. Moja wapo haya ya kuondoa nywele, moja wapo ya kutumia manukato. Na tukisema manukato ni ile material ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kufanya manukato. Haikatazwi aina yoyote ya kunukia. Kunukia hata maji yana harufu yake, hata maji yana harufu yake. Lakini hapa vile, kwa mfano, hata chakula kama kitamwagiwa miski huruhusi kula, so miski hairuhusiwi, au harufu nzuri ya zafarani ile hairuhusiwi. Sasa kama kuna sabuni imetengezwa material yake iliyofanya inuke ni miski, hiyo sabuni huruhusiwi kutumia. Imetengenezwa material yake ya kunukia ni zafarani, huruhusiwi. Matango jamani, tunaruhusiwa kula mahujaji, haturuhusiwi? Sheikh Abdallah, matango ziko sabuni zinatengenezwa kwa tango, zinatengenezwa sijui kwa nini ile ule mchungu sana nini, marovela, na ina harufu yake. Harufu zile hazikatazwi kwa sababu yale sio manukato, ingawa ina harufu yake iliyotengezwa na chanzo kama arovela, tango, ina harufu ya ndizi, harufu ya nanasi, imepewa manukato kama hayo.
Hayo kimsingi hayakatazwi kwa sababu yenyewe si manukato. Lakini sabuni au mafuta ya kulainisha ngozi yaliyotengenezwa yakatiwa viambata ambavyo vyenyewe tokea hapo ni mwiko, kama vile miski, haludi sijui na mfano wake, sabuni za aina hiyo, lotion za aina hiyo, kwa mtu aliyokushahirimia itakuwa ni marufuku mpaka ibada ile ikamilike. Ikishamkamilika hii miiko yote imetoweka. Kwa hivyo ushanuia. Nguzo za umra ni hizi: kunuia, nguzo inayofuata kuizunguka Alkaaba, nguzo inayofuata ni kutembea jogging kati ya Safa na Marwa, nguzo ya nne na ya mwisho ni kunyoa nywele au kupunguza. Wewe ndugu yangu unayekwenda fanya umra, ushafika muda wa kusafiri, ushafika kituoni, ukanuia hiyo umra, nawaitul umra wa ahramtu biha lillahi ta'ala, labbaik allahumma umra au bi umra, zote mbili sawa. Tayari umo ndani ya umra. Unachotakiwa muda ule ni sunna kwako kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kutamka neno lile la kujitambulisha kwamba unamuitikia Mwenyezi